Mashallah, umepata mwanamke mzuri. Jina la Amina kwa sisi Waislamu ni mama yake Mtume.
Wewe.
Kuna kaswida moja naimba, Amina kalea mimba yake mwenyewe peke. Yaani anaonekana jinsi alivyo. Kwa hiyo mimi kama daktari na wifi yangu Amina, yeye na Bwana Abasi, na waomba iftari siku ya Jumamosi, siku ya Jumamosi ijayo waje nyumbani, kanzu na baibui mimi nitatoa.
Ehe. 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 Oyo. Haya bwana.
Neema, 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 Neema.
Haya bwana. Hey. Yes, yes.
Hii zawadi ya daktari sikuitegemea, lakini nakumbuka anti mtetezi alitoa ahadi ya zawadi yule ambaye atabahatika kuondoka na Bwana Abasi.
Eh. Naye alisema.
Kwanza zawadi ya kumshauri kumwandaa kuishi na kijana wa Kitanga, lakini kuna zawadi nyingine.
Yes.
Mtetezi.
Mi kwa upande wangu bwana, naomba the first date yao wao ndio wataniambia wanalala wapi.
Yeah.
What?
Okay.
Yes, kwa hiyo kama ni harusi, kama ni Waislamu, kwa hiyo nadhani mna uwezo wa hata hiyo iftar tukienda kwa Lulu tunaweza tukaja na mashehe tukafanya mawili matatu.
Yeah. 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 Yeah.
Ramadhani ikiisha tutafanya mengine. Kwa hiyo tukitoka kwa Lulu, nyie mtasema mnalala wapi. No problem.
Jamani, jamani.
Hey!
Eh. Ha.
Eh, bwana.
Jamani, mbona
Harusi tunayo hatuna?
imekuwa ghafla sana Garabi. Mbona imekuwa ghafla sana?
Eh?
Harusi imepelekwa haraka haraka, lakini
Yaani ile iftari
alafu harusi, alafu honeymoon.
honeymoon.
Lakini bwana, kuongezea sasa kwenye zawadi hizo walizopewa, tunataka tuwatoe hapa tuwapeleke kwenye booth ya Freme na wenyewe bwana wakawape zawadi.
Yeah.
Tuone tunaongezea zawadi gani kwenye hizi zawadi ambazo wametoka kupewa kwa daktari wetu Lulu Diva na mtetezi wetu Auntie Ezekiel. Jamani, naomba tuwasindikize kwa makofi na nyimbo Mr. and Mrs. Right wetu wa pili wa siku ya leo.
Okay. Eh, bwana Abasi alikuwa ananongoneza hapa.
Mbona unanong'oneza? Ehe.
Naomba mpe mic aseme mwenyewe hichi ambacho amenongoneza.
Okay.
Ni sio msemaji wake tafadhali. Mimi ni shemeji yake.
Haya, haya. Haya, tuambie.
Ehe.
Cha kwanza mchumba nimemuelewa vibaya mno yani. Yaani hii hapa ndo type ya mwanamke ninaompenda na kumtaka siku zote.
Right.
Na cha mwisho kabisa nilichofurahi zaidi ni wote majina yetu yakianziwa na A.
Wewe. Haya bwana. Haya, sasa kama ambavyo tumesema, tunaomba tuwapeleke kwenye booth yetu ya Freme, tuongezee zawadi zile ambazo umeshapata kwa daktari na mtetezi. Alafu jamani, hebu tuwapigie makofi na shangwe za kutosha. Yes! Tuwapeleke, yeah.
Bye bye. Ondoka naye.
Hello, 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 Mr.
Hey.
Right.
Hey.
Hello, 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 Mrs. Right.
Yes.
Hello, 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 Mr. Right.
Yeah.
You'll be my one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Nawashukuru Mr. Right pamoja na Frame kwa kuniwezesha leo mpaka mimi nimeweza kumpata huyu bibie na kuianza rasmi safari yetu ya mapenzi siku ya leo. Na mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafikia malengo ya kuwa mke na mume, lakini Mr. Right na Frame ndio chanzo. Lakini hapa pia tupo katika mchakato wa kutafuta zawadi. Yeah, mimi na mpenzi wangu, mke wangu mtarajiwa.
Kama hivyo unavyoniona niko na mke wangu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Lakini pia naishukuru Mr. Right kwa kuweza siku hii ya leo kunifanikishia ndoto yangu ya muda mrefu. Hivyo basi niko hapa na my wife katika dude hili la Freme kwa ajili ya kujichagulia zawadi yetu, si ndio mama? Na zawadi yetu yenyewe itatoka katika hivi vikaratasi.
Mimi nadhani wife ndo awe mtu wa kwanza kama utojali, naomba wewe uwe wa kwanza. Ngoja nikusaidie kufanya hivi. Haya mama. Okay. Na mimi nitachukua. Kwa kweli ni furaha kwangu mimi, imeniandikia jaribu tena. Naomba nikiweke hapa. Wasomee mke wangu.
Na mimi niandikia jaribu tena.
Aya, naomba tujaribu tena. Naomba safari niwe wa kwanza. Chukua. Na hii imeniandikia jaribu tena. Jaribu tena hiyo.
Jaribu tena.
Okay. Naomba uwe wa kwanza wewe safari hii. Na hii pia imeandikwa jaribu tena.
iPhone USB charge.
Haya. Naomba mimi nijaribu tena mara hii. Mimi nimepata hii imeandikwa wired earphone. Wired earphone. Asante sana. Kwa kweli ni baraka, nazidi kushukuru na nadhani sehemu yenyewe ndio ile pale. Alright, wired earphone, wired earphone. Ni kitu gani kwako?
iPhone USB charge.
Wired earphone. Wired earphone, wired earphone, wired earphone. Haya. Okay. Well, asante sana kwa zawadi. Tunazidi kushukuru kwa kweli. Tunaishukuru sana Mr. Right. Tunaishukuru na sehemu hii, kipengele hiki cha Freme. Hatimaye nimepata mwanamke wa maisha na nazidi kupata baraka tele. Mke wangu, mimi nashukuru sana kwa kila kitu kinachoendelea.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Jamani, tumerudi tena, na kama ndo kwanza unawasha TV yako, unaangalia show kali kabisa. Hello. Hello. Yes, na ipo sehemu moja tu tunasema ST Bongo channel inayoongoza kwa lifestyle programs za aina zote na inapatikana ndani ya StarTimes pekee. Kama unatumia tena ni 161, lakini kwa wale wanaotumia Dish ni 401. And of course hatujasahau wale wenzetu wa simu sana. Usisahau kudownload application yetu pendwa kabisa ya StarTimes On ili uweze kuona mambo mazuri kabisa kwenye show yetu hii kali ya Hello Mr. Right. Yes, kabla tujaenda break tuliona couple yetu ya kwanza ikienda kwenye booth yao ya pale ya Freme kwenda kupata zawadi, na mambo yakiendelea, wao wakipiga story mbili tatu, wakicheka zaidi na kupanga mambo yao kwamba Gongo la Mboto ama wapi, hayo ya kwao. Lakini sasa tumerudi, halafu mbona kama simuoni mwenzangu Garabi?
Get it wet?
Garabi, wapi ulipo ndugu yangu?
Get it wet? Nipo kwa mtete. Nipo kwa mtetezi anti yake, na mimi nimekuja kukaa hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Nataka nipate view ya kuona shemeji yangu namba 2, Mr. Right namba 2 atakavyoingia. Sawa eh? Nataka niangalie hapa mtetezi wake anapata view gani. Baadaye bila shaka nitapata nafasi kwenda kwa daktari pia niangalie anavyoingia Mr. Right hapa kuna view gani, si ndio eh?
Alafu Mr.
Kufanya hivi.
Right namba 2 huko nyuma. Nahisi taa zitazimwa zaidi. Jamani, mko tayari kumuona Mr. Right namba 2?
Neema, waulize je.
Je. Ladies.
Yeah.
Tumkaribishe Mr. Right namba 2 on the stage.
Mbona msifia sana? Njoo. Njoo shemeji.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Oyo! Hey, hey, hey.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Oh, hey. Yes. Ah, hey.
Hello Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Hapo cheza lazima wakuone.
Hello.
Hello Mr.
Hey.
Right, kila kitu naona.
Hello.
Jamani, ana kama kaaibu fulani awe, lakini labda wakishamuona wenyewe wameshajua mawili matatu.
Yeah. Okay.
Mimi naona kama tungeenda yaani kwanza wageukie,
Ah, shemeji.
wakuone kabisa. Haya, wamemwona.
Shemeji.
Haya, rudi zako hapo katikati.
Ah, sema shemeji unavimba sana shemeji.
Ehe.
Ila fresh.
Lazima vimbe.
Ah, vimba shemeji, vimba.
Jamani, si ladies mmemwona eh?
Yeah.
Haya. Twendeni tu moja kwa moja kwenye first impression. Gary, hebu tuongoze kwenye kuhesabu bwana.
No. Oya, shemeji si mmemwona? Mbona mmepokea kinyonge shemeji? Mmemwona mjamuona? Sasa dada zangu, nataka nione mioyo yenu inasemaje. Mimi pamoja na wenzangu hapa tunahesabu kuanzia 3 kwenda 1, sawa sawa eh? Haya, twende.
2, 1.
He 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 he. Alo. Ah. Hapa narudi.
Hii imezimwa sasa hivi.
Ha ha ha.
Lazima urudi.
Ha.
Taa ziko 9.
We. Mama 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 mama.
Taa zipo 9. Taa zipo 9.
Pigeni makofi jamaa, pigeni makofi, pigeni makofi. Ah, shemeji.
Nilikwambia mimi, nilikwambia kwamba mtu anayekuja hivi sasa nahisi atazimiwa taa za kutosha kabisa, na warembo wenyewe wamenionyesha hilo swala.
Yeah. Eh bwana, taa 9 hii ni nusu. Kama sababu sio nusu, kwa sababu kuna mmoja ameondoka. Ni zaidi ya nusu. Zimemzimia bwana baada ya kumuona tu. Hajafungua kinywa kuzungumza, hatujamfahamu jina lake vile ambavyo inamhusu yeye, si ndio? Bila kupoteza time, naomba moja kwa moja twende kwenye profile yake.
Jina langu naitwa Abbas Karino. Naishi Dar es Salaam. Asili yangu ni mtu wa Tanga. Mimi ni mwanamitindo, nafanya mambo ya fashion na vile vile pia najihusisha na mambo ya biashara.
Okay. Biashara gani specifically?
Yes. Nafanya biashara ya nguo. Yes, na duka langu. Kwa hiyo naendesha maisha yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Siku zinasogea.
Anaitwa Bwana Abbas, of course. Huyu ndo Mr. Right number 2. Mitindo pamoja na biashara ya mavazi ndicho ambacho anashughulika nacho. Kabla tujaendelea, Bwana Abbas, tenda mpaka pale, alafu ni kama hapa ukinipa zile za kifashion. Eh?
You be number one.
Yes. Abbas.
Hello, hello, Mr.
Abbas. Twende.
Right.
Abbas.
Hello, hello, Mrs.
Abbas.
Right.
Abbas.
Hello, hello, Mr.
Abbas.
Right.
Hey.
You be number one in my life.
Ah. Abbas.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Oyo. Abbas.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Hey. Abbas. Hey. Oya.
Hamna kitu
Huyu ni mwana Abbas bwana, maswa kama yote, mtoto wa Kitanga. Yes. Sasa twende tukaangalie baada, namuona daktari anacheka kama una ndugu yake mwenyewe. Eh? Safi. Profile yake imekwisha fahamika. Warembo wanasemaje baada ya profile yake? Yes, tunahesabu pamoja kuanzia 1 kwenda 3. Hii hapa.
1, 2, 3.
Hii hapa. Hii hapa. Neema, kuna taa ngapi?
Taa zimebaki 7 bwana. Kuna wawili ambao wao wameona kama vile mioyo iwake.
Zimebaki 7. Yupo mzee wa kusanda, wakasanda, alafu mwisho wake wakasiulewagi.
Anaanza anasanda vizuri. Alafu baadaye anasepa. Wakasanda?
Yes.
Kijana wa Kitanga bado umemsandia mpaka hivi sasa.
Jamani.
Jamani.
Warembo wenzangu tuliobaki, naombeni mniachie huyu kaka.
Hey.
Hiyo inatoka kwenye uvungu wa moyo wa Wakasanda. Yes. Kama Wakasanda ameomba. Hey. Nani kazima hapa? Elizabeth. Elizabeth, wewe Wakasanda ameomba umwachie. Uko tayari kumwachia Wakasanda?
Sijui, ngoja nisikie profile yake.
Elizabeth, mbona kama una mashaka mashaka hivi? Labda tukimwacha labda Elizabeth mwenye mashaka yake. Queen sasa hivi naona naye anaanza kurudi rudi. Queen.
Samani.
Ehe.
Nilikuwa naomba kumuuliza kaswali kamoja tu.
Usiulize maswali, maswali, sio tena maswali.
Sasa hivi sio sasa hivi maswali kwanza.
Sawa.
Uko tayari kumwachia Wakasanda ama nawe unakomaa?
Subiri kwanza.
Sina majibu kwa sasa.
Hauna majibu kwa sasa.
Labda Queen anaweza kawa na hilo jibu.
Queen, tena upo karibu hapo na Bwana Basi, eh? Uko tayari kumwachia Wakasanda? Wakasanda ametoa special request. Warembo wenzangu ambao mmezima taa, naomba mniachie. Uko tayari kumwachia Wakasanda?
Ye kuweza.
Beba, kuna nani mwingine kule?
Eh?
Nani mwingine kule?
Hapo bwana kuna Malisa, kuna Amina, kuna Bettina. Mimi nataka kumsikia Bettina hapa. Maana naona sasa kama vile amepata maombi yake kusikika. Bettina, tunakubali ombi la kwa Kasanda ama na yeye akasubiri sana?
Kwanza nilipenda physical appearance yake.
Okay.
Ila upande wa kabila naomba tu niwaachie wenzangu, maana hii kabila ni hatari. Pasua kichwa.
Kabila ni hatari kivipi yani?
Watanga ni watu ambao wanajifanya wanajua sana, wako romantic zaidi.
Ehe. Ehe.
Sasa mimi atanishinda.
Atakushinda?
Yeah.
Wewe mambo romantic sana huwezi.
Sasa mwanaume atanizidi.
Unataka mkuria wewe.
Anaogopa mwanaume atamzidi kwenye masuala ya mapenzi sasa. Sasa sijui hilo.
Ha. Ha.
Kwani Olipa yeye anasemaje? Olipa, mbona umekaza sana wakati na yeye ulisema si ndio yale mambo uliokuwa unasema unayapenda?
Kweli kabisa, yani alivyoingia.
Moyo.
Yani du hatari, lakini sasa kabila hapana.
Ah. Kabila kweli? Ngoja nifanye hivi.
Kabila lina shida gani kwani hili?
Kwanza watu wa Tanga wanajifanya yani wako romantic sana, alafu pia wana mila sana.
Kwani Zubirini, kwani mtetezi yeye anasemaje? Mtetezi, hebu sema na sisi na wao warembo kwenye hili swala zima la mambo ya kabila. Yaani wamemuelewa lakini mioyo.
Yaani kiukweli mimi ninachoona wanaongea tu, hawajui vilivyomo. Mimi naishi naye ndani.
Oyo. Okay.
Kuna mtu anapenda makabila yao, yani hapa naona smile yake yani kama daktari.
Yupo mwenyewe mwenye kabila lake, daktari. Kwani imekuwaje?
Unajua eh?
Mbona watu wanawasema sana watoto wa Kitanga?
Samani Abbas.
Yes.
Kwanza I have a special request, please. Guys, please. Can I hug you?
Umefunga wewe.
Yeah.
Can I hug you?
Yes.
Kakake. Yeah. Kakake.
Alafu baada ya hapo ndo naweza nikaongea sasa. Mtoto wa kiume ananukia bwana.
Eh?
Mtoto wa kiume ananukia.
Wewe.
Ananukia sana.
Kama jini.
Jamani.
Wewe basi.
Daktari.
Tafadhali.
Daktari. Umefunga daktari.
Nimefunga. Allah ananiona atanistiri kwenye hili.
Umefunga daktari.
No, lakini ni kakake.
Ni kakaangu.
Ni kakake, kakake.
Ya, ni kakake.
Ila lakini mnachotakiwa kukifahamu, anaitwa Bwana Abbas, anatokea Tanga.
Naam. Ndio.
Mimi jina langu kamili naitwa Lulu Abbas Chelangwa.
We. Okay.
Ana jina kama la marehemu baba yangu, that's why nimeenda kumhug.
Kwa hiyo lakini the end of the day, kwa wanawake warembo niwaambie kitu. Sisi watu wa Tanga ni wakarimu sana, tuna upendo, tunajua kupenda, tuna huruma, ni wakarimu. Yani katika makabila ambayo ni wakarimu. Mimi akitokea mtu akiwa anaiongelea vyovyote Tanga, nitasimama. Yani kwanza nitasimama kuikingia kifua kwa sababu naijua vizuri, imenikuza na ndo nilikokulia.
Kuitetea.
Jamani dada, utakosa vingi.
Daktari kama anayeongea mengi ya Kitanga, labda tumsikie mtetezi ambaye anaishi naye.
Ndio.
Ngoja tumsikie kwa mtu ambaye anaishi na Mtanga. Hebu tuongezee jambo kidogo tu hapo.
Daktari anachoongea yani ni more than hivyo, kwa sababu daktari unajua unaongea lakini kaka zako huwajui, sijui umenielewa? Yani wewe huwafahamu, si unaishi nao tu. Mimi unajua naamka naye mama, nalala naye mama. Na jamani, asikwambie mtu.
Hapo sasa.
Watu kwanza wana mapenzi, wakarimu, wana heshima.
Hey.
Yani sijui nielezee nini kwa watu ambao wanamjua Baba Nono. Yani vile mnavyomuona ndio vile alivyo mpaka ndani.
I wish, I wish, I wish.
Atakaye pata huyu kijana usiku huu wa leo, mi kwanza binafsi nitampa zawadi, halafu tukimaliza hapo anione kabla hajaenda, anione nimwelezee, maanake anaweza akazimia.
Aha.
Mambo hayo.
Wakati wa Kasanda anasema warembo wamwachie, Queen anamwambia we kuweza. Anti mtetezi anasema Mtanga anaishi naye. Daktari anakuambia hawa ni kaka zake na wanaopiga mwingi kwelikweli.
Samani.
Sasa inakuwaje huyu bwana yuko single mpaka hivi sasa? Mimi najiuliza, kila mtu bila shaka anajiuliza, je,
Upo tayari?
tuende tukaangalie profile yake kwenye suala la mahusiano, alafu tarudi hapa tuangalie reaction za warembo. Karibu.
Nilikuwa kwenye mahusiano na binti moja anaitwa Jasmine.
Wewe.
Kashaondoka.
Yes, ambaye nilidumu naye kwa muda mrefu, lakini yule binti wazazi wake hawaishi hapa Tanzania, wanaishi Dubai. Kwa maana hiyo alikuwa anakwenda Dubai na kurudi na kufanya mambo yake hapa Dar es Salaam. Lakini mara ya mwisho ameniaga kwamba wazazi wake wamuite Dubai. Wazazi wake ni wa Tanzania lakini wanaishi Dubai. Kwa hiyo mara ya mwisho ambayo alienda Dubai kwa wazazi wake alichukua muda mrefu sana, kiasi kwamba hata mawasiliano yetu yalivurugika.
Kwa hiyo ni long distance ndio imeiua.
Yes, no. Lakini mwisho wa siku niliona na posti kwenye akaunti yake ya Instagram picha za harusi. Yes, kwa hiyo nilipompata DM na kumuuliza kipi kimeendelea, akaniambia kama mara mwisho wazazi wake walimuita kwamba alikuwa amemtafutia mchumba na nini na nini.
Hii ilikuwa ni muda gani?
Hilo tukio ambalo limetokea lilikuwa Disemba.
Yeah. Disemba mwaka jana.
December last year.
Yes.
Kwa kuanzia pale hujawahi kuwa na mtu mwingine mpaka leo?
No, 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 no.
Okay.
Yes. Kwa hicho ni kitu ambacho kiliniumiza, kilinifanya nitake kupumzika.
Yeah.
Lakini baadaye nilivyoiona Mr. Right, nikaona nitakuja kupata kitu right.
Yeah. Okay.
Weyo.
Oh! Tuna imani na Mr. Right. Tuna imani na Mr. Right.
Oya.
Mr. Right kweli.
Kweli.
We kweli, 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 Mr.
Kweli.
Right. Mr. Right kweli. Oya, sikia. Huyu bwana bibie katorokea Dubai kwa wazazi wake. Ameona mapicha. Hey, hey, shemeji ametwaliwa. Sasa toka Disemba mpaka hivi sasa tunavyozungumza ni mwezi April, si ndio eh? Bro, maisha yako yakoje hapa? Disemba, Januari imeingia 2022, Februari, March, April. Au sheria mkononi bro?
No, unajua kitu kimoja, hata mwanamke ambaye alipita nilidumu naye kwa muda mrefu kwa sababu pia nilichelewa kumpata. Na sababu ya kumchelewa kumpata ni huwa anatumia muda mrefu sana napotaka kuingia kwenye mahusiano.
Okay. Yeah.
Na sababu ya kuchelewa kuingia kwenye mahusiano ni kwa sababu napenda kudumu na mwanamke mmoja.
Okay.
Hivyo kabla sijaingia ni lazima nijiridhishe vya kutosha sana, ili nikiingia nisiweze kutoka kwenda sehemu nyingine.
Abbas anazungumza loud and clear.
Okay.
Bila shaka wote ambao mnatazama hivi sasa mnamuelewa vizuri Abbas. Kama mnamuelewa vizuri Abbas, hata audience pia inamuelewa vizuri Abbas. Mnamwangalia daktari, mnamwangalia mtetezi, mnamuelewa vizuri Abbas, si ndio? Warembo, bila shaka mnamuelewa vizuri Abbas, si ndio? Eh? Haya, profile yake tumeiona hiyo ikiwa ni ya pili na ya mwisho. Reaction zenu zinazungumzaje? Tunahesabu pamoja.
2, 1. Hey. Jamani.
Zimeondoka sita. Zimebaki taa tatu.
3. Hii imewashwa.
Aliyeomba aachiwe ameondoka.
Hiyo ipo. Kule iko nani?
Aliyekawaachia wenzake. Aliyesema kuweza, we kuweza, ameondoka. Amebaki na nani?
Imewashwa 2.
Zimebaki taa mbili kati ya taa saba ambazo zilikuwa zimezima. Zimeondoka kwa sababu gani? Kwa sababu hata Wakasanda ambaye alisema naomba mniachie ameondoka. Queen ambaye alisema wewe kuweza ameondoka. Elizabeth ambaye amesema ngoja tuone ameondoka. Hebu tuachane nao. Naomba zungumza nao ambao wamebaki hivi sasa.
Jamani, sasa sijui niwasogelee ili hao waliobaki kuanzia Amina.
Maana upande huu wote wameondoka.
Amina, mbona umebaki alafu uko serious sana au ndo sura ya kazi?
Hapana, ngoja nifurahi kwanza.
Maana kwanza nicheke.
Ehe, Bibi Amina. Kilichokubakiza mpaka sasa hivi ni kwamba, hebu tuelezee kwa uzuri kabisa.
Kilichonifanya nibaki mpaka muda huu kwa sababu kuna mtu alisema niachieni, na mimi nikaona ngoja nipambanie hali yangu, pengine naweza nikashinda.
Kwa ni hicho tu. Wewe binafsi ukimwangalia amejielezea kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa, kitu gani kilichokuvutia haswa?
Mimi kilichonivutia kwa sababu amesema alikuwa na mwanamke, lakini alikuja kuona posti ameposti yule mdada amechukuliwa. Alafu na kitu kingine kilichonifanya nibaki mpaka muda huu, mimi napenda mwanaume kama yeye alivyo, muonekano wake.
Muonekano. Kwa hiyo subiri. Hiyo hiyo kuhusu story yake ya Instagram ni umemwonea huruma. Umemwonea huruma?
Huruma.
Huruma?
Melissa anasemaje?
Haya. Wewe ukamwonea huruma. Melissa, wewe umemwonea na wewe huruma ama wewe una ya kwako?
Hapana, mimi sijamuonea huruma, ila nimependa tu kwa sababu yeye ni mfanyabiashara na mimi napenda kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo nadhani mimi na yeye tutafaana.
Haya jamani, wafanya biashara hao.
Oya, sikia nikwambie jambo moja. Iko hivi. Bwana Abbas amejielezea vizuri na ameeleweka sana. Mtetezi, nimependa the part ambayo amesema kwamba yeye kuingia kwenye mahusiano kwanza anaangalia. Akurupuki. Nilitegemea baada ya hii profile taa nyingi zingezimwa hapa, kwa sababu ni kijana ambaye anaonyesha kwamba ana msimamo na kuna maisha ambayo anataka kwenda kuingia mengine ya mahusiano, ni kwamba anataka mtu ambaye ni makini. So kitu ambacho nilitegemea kwa warembo hawa. Unafikiri warembo wamefeli wapi? Hawa ambao wameondoka.
Kwanza unaposema Abasi amesema hakurupuki, sio Abasi peke yake. Watu wa Tanga hawakurupuki.
Okay.
Yes.
Mimi mgeni.
Yaani ni watu ambao wakifanya choice wanafanya kwa uhakika.
Yeah.
Hata hao ambao wamebaki wajipange, kwa sababu mwisho wa siku Abasi amesema hakurupuki.
Yeah.
Alafu tukumbuke ni mtu fulani ambaye kama mnavyomuona yani.
Yeah.
Kwa hiyo ye mwenyewe hatopenda kuchukua elimu mradi tu.
Wow.
Mimi ni washauri ambao wameendelea kuzima taa wasiendelee kujudge. Abasi ni mwanaume, mwanaume, mwanaume na nusu.
Wewe mwanaume na nusu.
Yeah.
Okay. Neema.
Yes.
Nikimwangalia Bwana Abbas sasa hivi anachosubiri tu ni kukabidhiwa yule ambaye ni wa kwake. Lakini wa kwake ni nani?
Kabisa kabisa.
Kwa sababu taa ambazo zimebaki ni mbili kati ya taa nyingi ambazo zilimpokea kwa uzuri. Amebaki nani? Melissa
Amebaki Melissa pamoja na Bi Amina.
pamoja na Bi Amina. Upande wangu huko wamegoma, upande wao huko kama na wao wanataka walete upande huu, si ndio?
Sema, yani Wakasanda, swali unataka kuuliza wenzako wamebaki hawa tu wawili. Ungekuwa bado una moyo umezima, tungempa nafasi.
Sawa. Sasa naomba tumpe kitu ile inaitwa, tumpe kitu ambacho inaitwa kati ya Amina na Melissa ni nani ambaye anakwenda kumchagua, si ndio?
Power. Power.
Lakini kuna uwezekano hayupo kati yao, yupo katika wale ambao wamemwashia taa. Kabla hajakwenda kufanya uamuzi huo, dada yake ambaye ana ubini wa baba yake, Daktari Mkali, mwandae kisaikolojia Bwana Abbas.
Mimi nimebaki nimeganda. Nimeganda kwa nini? Ni wadada ambao tena kama Wakasanda wewe. Wewe Wakasanda na kuangalia utakaa hapo, utakaa Wakasanda, watakuja wataondoka. Nakwambia hii stage wanakuja wakaka wazuri. Unamwona kijana Abasi, unasikia harufu ya Abasi. Wakasanda unataka nini tena? Kijana modo anatembea mpaka huko, anatembea kwa maringo. Hata ukitembea naye photoshoot mnapendeza. Wewe Wakasanda wewe. Tulia, tulia hapo hapo. Na mwandaa kisaikolojia ndugu yangu. Abasi,
Yes.
uko hapo kuna mabinti wawili ambaye ni Melissa pamoja na Amina. Wote ni warembo. Kwa machache walioyaongea nadhani utakuwa pia umeshafahamu IQ yao. Umeshafahamu kwamba huyu ni mwanamke wa design gani, kwa kumwangalia tu kujaji vitu vidogo vidogo. Lakini japokuwa mwanamke akiingia ndani unaweza kumfanya vile unavyotaka, kumbadilisha kwamba hiki hutaki, hiki unataka.
No.
Kafanye maamuzi sahihi na kausikilize moyo wako.
No. No.
Wewe.
Umenisikia baba?
Yes.
Haya sasa.
I give you power baba.
Okay.
Hey.
Neema.
Yeah.
Jamaa anapewa nini?
Kapewa power.
Anapewa nini?
Power.
Bwana basi naomba usimame hapa. Umwangalie Amina pamoja na Melissa. Amina na Melissa wamekuzimia.
Amina huyu hapo. Bi Melissa huyu hapo.
Yaani wanakuzimia, wanakuelewa.
Mbona hata naonea aibu?
Unachokwenda kufanya sasa basi, nisikilize. Unachokwenda kufanya hivi sasa, unakwenda kuwasha taa mojawapo kati ya zile ama zote. Maana ya kuwasha ni kwamba jamani, nawashukuru sana kwa kunielewa, lakini mimi I'm sorry. Sawa eh?
Yes.
Kwa hiyo taa ambayo utaiacha ni kwamba huyu you good to go. Ukiziwasha zote unaambia wote I'm sorry. Sawa sawa. Kwa hiyo una option mbili tu. Either kuwasha zote ama kuwasha moja. Sawa?
Yeah.
Jamani, naomba tumpeleke na washa. Washa.
Washa, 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 washa.
Washa. Washa. Washa. Washa. Washa.
Hey.
Washa. Washa.
Washa.
Ambaye nitamwasha ndo nitamwacha.
Hey.
Yes, yaani ambaye unamwashia pale unamwambia asante. Maana anakuwa anafanana na wengine hawa hapa.
Okay.
Sawa eh?
Yeah.
Yeah. Haya jamani, awashe basi. Washa.
Washa.
Washa. Washa. Washa.
Hey, washa.
Washa. Washa. Washa.
Hey.
Washa. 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 Hey! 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 Hey!
Hey.
Hey! Hey! Hey!
Hey.
Hey! Yes. Amebaki Amina jamani, makofi mengi tafadhali.
Hebu sogea pale, rudi katikati. Ehe.
Abbas, unaendelea kuwasha taa ama umemaliza maisha yako?
Yeah. Nimemaliza mzee.
Umemaliza?
Yeah.
Wow! Neema amebaki Amina.
Sa.
Amina ndio chaguo la Abbas kwa sasa.
Mimi nimebaki, yani Amina kwanza, Amina mbona hata usitabasamu jamani? Si ulikuwa unataka kupambana mpaka dakika ya mwisho. Haya mama, umechaguliwa. Sasa tukutoe, hebu sogea kwanza pale.
Kabla hajaja.
Tumuulize kwanza.
Naomba tumuulize swali letu lile la msingi kabisa season 2. Amina, je?
Upo tayari?
Ndiyo, nipo tayari.
Wewe. Kwa jinsi alivyokuwa tu yuko haraka haraka kutaka kuondoka, yani alikuwa ameshaonyesha kwamba yeye yuko tayari. Lakini mtetezi, mbona unatabasamu vizuri?
Nimefurahi, yani nimefurahi, sijafurahi tu kwa Abasi kupata mpenzi, lakini nimefurahi amempata Amina.
Yeah.
Unajua kila mtu anapokuja hapa ukimwangalia tu unajua huyu ni mtu wa aina gani.
So kulingana na warembo wetu walioko hapa, kiukweli katika taa ambazo zote zilizimwa, ya Amina kwa kweli ndio ilikuwa imefanana na wewe. Na kweli umempata. Yeah.
Oi. Basi naomba Bi Amina kwa heshima na taadhima, sawa eh? Usogee hapo ili uweze kuungana na Bwana Abbas. Kamziki ketu pendwa kwa tafadhali kabisa, right? Kamtoe Amina pale alipo akutane na Bwana Abbas. Hello!
Tunaona unapatia, kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Hey! Abbas. Amina huyo Abbas.
Hello Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Hello!
Hello Mrs. Right, kila kitu
Hello!
Sogeeni mbele, sogea hapo.
naona uko right. Hello, hello, hello Mr. Right.
Hey!
Hello, hello, hello Mrs. Right.
Yes!
Hello, hello, hello Mr. Right. You be my one in my life. In my life you're my sunshine. In my life you're my right.
Yeah.
In my life you're my sunshine. In my life you're my destiny. Moyo unaruka juu juu kikuona unafurahi.
Oh yeah. Hongera sana Bwana Abbas, hongera sana Bi Amina. Kwa mamlaka niliyopewa na cabinet ya Mr. Right, naomba niwatangazie rasmi Mr. and Mrs.
Right.
Neema wanaondokaje?
Hawa bwana, yani navutwa kabla sijawaruhusu kwenda kwenye ile frame nani kwenye booth yetu ya frame. Daktari anasema yeye ana sekunde 2-3 za kuongea kwa ufupi. Daktari, kwa ufupi sana.
Abasi, mashallah, umepata mwanamke mzuri. Jina la Amina kwa sisi Waislamu ni mama yake Mtume.
Wewe.
Kuna kaswida moja naimba, Amina kalea mimba yake mwenyewe peke. Yaani anaonekana jinsi alivyo. Kwa hiyo mimi kama daktari na wifi yangu Amina, yeye na Bwana Abasi, na waomba iftari siku ya Jumamosi, siku ya Jumamosi ijayo, waje nyumbani, kanzu na baibui mimi nitatoa.
Ehe. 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 Oyo. Haya bwana.
Neema, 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 Neema.
Haya bwana. Hey. Yes, yes.
Hii zawadi ya daktari sikuitegemea, lakini nakumbuka anti mtetezi alitoa ahadi ya zawadi yule ambaye atabahatika kuondoka na Bwana Abbas.
Naye alisema.
Kwanza zawadi ya kumshauri kumwandaa kuishi na kijana wa Kitanga, lakini kuna zawadi nyingine.
Yes.
Mtetezi.
Mi kwa upande wangu bwana, naomba the first date yao wao ndio wataniambia wanalala wapi.
Yeah.
What?
Okay.
Yes, kwa hiyo kama ni harusi, kama ni Waislamu, kwa hiyo nadhani mna uwezo wa hata hiyo iftar tukienda kwa Lulu tunaweza tukaja na mashehe tukafanya mawili matatu.
Yeah. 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 Yeah.
Ramadhani ikiisha tutafanya mengine. Kwa hiyo tukitoka kwa Lulu, nyie mtasema mnalala wapi. No problem.
Jamani, jamani.
Oh!
Ha!
Eh bwana.
Jamani, mbona
Harusi tunayo hatuna?
imekuwa ghafla sana Garabi. Mbona imekuwa ghafla sana?
Eh?
Harusi imepelekwa haraka haraka, lakini
Yaani ile iftari
alafu harusi, alafu honeymoon.
honeymoon.
Lakini bwana, kuongezea sasa kwenye zawadi hizo walizopewa, tunataka tuwatoe hapa tuwapeleke kwenye booth ya Freme na wenyewe bwana wakawape zawadi.
Yeah.
Tuone tunaongezea zawadi gani kwenye hizi zawadi ambazo wametoka kupewa kwa daktari wetu Lulu Diva na mtetezi wetu Auntie Ezekiel. Jamani, naomba tuwasindikize kwa makofi na nyimbo Mr. and Mrs. Right wetu wa pili wa siku ya leo.
Okay. Eh, bwana Abbas alikuwa ananongoneza hapa.
Naona unanong'oneza. Ehe.
Naomba mpe mic aseme mwenyewe hichi ambacho amenongoneza.
Okay.
Ni msemaji wake tafadhali. Mimi ni shemeji yake.
Haya, haya. Haya, tuambie.
Ehe.
Cha kwanza mchumba nimemuelewa vibaya mno yani. Yaani hii hapa ndo type ya mwanamke ninaompenda na kumtaka siku zote.
Why?
Na cha mwisho kabisa nilichofurahi zaidi ni wote majina yetu yakianziwa na A.
Wewe. Haya bwana. Haya, sasa kama ambavyo tumesema, tunaomba tuwapeleke kwenye booth yetu ya Freme, Muongezee zawadi zile ambazo umeshapata kwa daktari na mtetezi. Alafu jamani, hebu tuwapigie makofi na shangwe za kutosha. Yes! Tuwapeleke, yeah.
Bye bye. Ondoka naye.
Hello, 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 Mr.
Hey.
Right.
Hey.
Hello, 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 Mrs. Right.
Yes.
Hello, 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 Mr. Right.
Yeah.
You be my one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Nawashukuru Mr. Right pamoja na Frame kwa kuniwezesha leo mpaka mimi niweza kumpata huyu bibie na kuianza rasmi safari yetu ya mapenzi siku ya leo. Na mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafikia malengo ya kuwa mke na mume, lakini Mr. Right na Frame ndio chanzo. Lakini hapa pia tupo katika mchakato wa kutafuta zawadi. Yeah, mimi na mpenzi wangu, mke wangu mtarajiwa. Hii ya kwangu nimepata jaribu tena, wacha niendelee kujaribu.
Ya kwangu imeandikwa airport.
Oh.
Yeah.
Baby, nimeamua jaribu tena. Wacha niendelee kujaribu mama. Mami. Naendelea kujaribu, naendelea kujaribu. Nione kipi ambacho nitabahatika huko. Ngoja nibadilishe mkono sasa. Nilichukua na mkono wa kulia, ngoja niangalie mkono wa kushoto una bahati gani. Yeah. Zawadi yangu ambayo nimebahatika ni hapa BT Earphone. Nimefurahia sana. Wow! Thanks. Nimefurahi sana. Njoo baby. Asante sana Mr. Right. Yaani kile kitu ambacho nilikuwa nakiwaza kwenye akili yangu ndio kile kile ambacho nimebahatika. Thanks Mr. Right. Thanks Frame.
Yes, we back, we back, we back, we back.
Yes!
Hey, tumerudi tena wewe.
Tumerudi tena.
Ah.
Mtazamaji na audience hapa ambao tuko nao kwenye show yetu ya Hello Mr. Right, mambo yanakuwa ya moto zaidi. Tumemwona kuanzia mshiriki wa kwanza Mr. Right wa kwanza ameondoka na bebe wake, wa pili naye hivyo hivyo. Sasa tunaenda kuangalia Mr. Right namba 3. Je, anaondoka na bebe ama ataondoka patupu? Kumbuka tu unatutazama kupitia channel yako pendwa kabisa ya ST Bongo, ambayo kama unatumia antena ni 161, lakini kwa wale wa dish ni 401. Kabla sijamkaribisha Mr. Right namba 3, ningependa kusikia kwanza maoni kwa ufupi kabisa kwa bibie Sofia hapa.
Yeah.
Sofia.
Abe.
Haya, hebu nielezee. Wa kwanza amekuja hola, wa pili amekuja hola, wa tatu je, inakuwa kuwaje? Tunaondoka ama tunaendelea kusugua gata?
Maanake namteteza anataka aondoke. Anafeli wapi?
Tunaweza tukaondoka kwa yule ambaye amevutiwa naye na anaweza akabaki yule ambaye hajavutiwa naye.
Wewe mwenyewe unategemea nini?
Mimi nategemea aje ambaye ananihamasisha kweli nitoke, lakini akiwa anihamasishi nitakuwa bado nipo nipo.
Kwani mtetezi, mbona unamsikiliza kwa umakini hivyo?
Oya, wewe Neema.
Yani
Kuna habari ya kuhamasishwa hapa.
Ila kuna kitu kimoja naomba niulize, kwa sababu naona kila anayekuja kutafuta hapa mchumba kuna vidude hivyo anavivaa mkononi. Mimi kwangu huwa sivielewi.
Vidude gani?
Mbona umevaa sasa
Kuna vile viushanga ushanga fulani vyapo kaka wote naona wamekuja.
Hivi?
bracelets?
Kama hii?
Ndio hivyo, mimi unajua mimi ni mshamba kidogo, kuna vitu ambavyo nahitaji kuelimishwa zaidi.
Ngoja kwanza tunaendelea, watakuja kukupa hayo majibu, tutawatafuta.
Wewe Neema.
Tungeenda kwanza kwa daktari.
Anajuaje? Labda ndio vinahamasisha hivyo. Wewe ndio kuhamasisha unajuaje? Ndio vya kuhamasisha hivi.
Be?
Be, hebu ongea naye.
Sasa kama hizo hapo ndo zitakuwa ni shangaza mwanaume ndo nini? Unajuaje sasa?
Oh.
Ndio hapo sasa nitaka nijue, yani
Wewe
Sasa unataka kuhamasishwa vipi? Hivyo ndo moja ya chachu za kuhamasisha mambo hayo.
Ingia ujue mama, ingia ujue.
Ingia ujionee.
Wewe kabila gani?
mi Mkuria.
Kuria huyu. Jamani, basi basi. Mambo yasiwe mengi. Mambo yasiwe mengi. Basi, basi jamani. Ngojeni tumkaribishe Mr. Right namba 3 kwenye stage, alafu tuje tuone mambo. Lakini mtetezi kasema tu kabila. Leo mbona tumeamka kimakabila zaidi? Kasema tu kabila, naona watu.
Kabla hajaongea.
Ngoja kwanza aongee Gabi.
Subiri nikwambie. Kabla hajaongea kuna reaction ambayo mtetezi alifanya baada ya kusikia binti ni Mkuria. Ulifanyaje? Ulifanyaje?
Muda mrefu sana.
Ulifanyaje kwanza? Ulifanyaje? Ulifanyaje?
Unajua muda wote mimi macho yangu yako kwa Sofia. Kija hapo wanaogopa Sofia huko hivi.
Hey.
Yaani muda wote, yani
Kavimba kakaza.
Sura ya kazi.
Sofia, yani kidogo.
Jamani, mimi narudi pale pale. Mimi ni Mkuria, sawa, ndio mtasema ni mrembo, lakini mimi sura bado imebeba jadi ya Kikurya.
Yaani nikwambie, yani Sofia ni mrembo sana sana sana.
Kwani kofi?
Na bado naendelea kuhamasisha jadi yetu ya Kikurya.
Ila
Hata kama mwanaume nitakayempata, naomba aendane na jinsi nilivyo mimi. Kama akitaka ngumi tutazichapa tukiwa ndani.
Haya, mtu hajampata tu.
Haya, basi, basi. Basi. Ngojeni tumuite Mr. Right namba 3 tuone je, yeye ni wa zile boxi za hapa na pale ama inakuwaje?
Weza.
Mr. Right namba 3 karibu kwenye stage yetu jamani. Makofi kwake.
You'll be my one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Twende, cheza baba, cheza, cheza, geuka ucheze, cheza.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Geuka ucheze, twende, twende,
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Cheza. Naomba ucheze.
Hello, Mrs.
Twende basi.
Right, kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be my one in my life. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my right. In my you'll be my one in my life.
Haya bwana, haya basi.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia. Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right. Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be my one in my life. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my right. In my life, you're my sunshine.
Bwana piga makofi mengi wewe.
Jamani, jamani, jamani. Kitendo cha Mr. Right namba 3 kumuona tu auntie hapa, nikaona karuka. Sijaelewa hiyo kuruka ni vipi, amekuwa excited kumuona mtetezi pale ama kuna mengineyo hayo. Lakini auntie na daktari tunaomba niwashukuru kwa kumsindikiza Mr. Right wetu namba 3.
Alafu sasa hivi alivyokausha kama sio yeye hivi. Yaani kakausha kama sio yeye aliingia na midensi namna hiyo. Kuna mwanamuziki mmoja wa Marekani. Kuna mwanamuziki mmoja wa Marekani, ni Marekani sio I don't know wapi, anaitwa Craig David. Unamkumbuka? Craig David alikuwa na Timberland hivi.
Ndio amekukumbusha.
Yaani ananikumbusha Craig David, sema yeye Black Fran yule jamaa alikuwa yaani kama Craig David namna hiyo. Umeona anachezea mchao.
Na naenda namna hiyo.
Ah, nice.
Wewe.
Sawa, mpigeni makofi Mr. Right number 3.
Yes.
Okay. Neema.
Yeah.
Huyu ndo Mr. Right number 3.
Yaani mimi muda wote nilikuwa namwangalia reaction ya Bi Sofia, alikuwa anataka mtu ambaye sura ya kazi. Sasa huyu anacheka afu ananyamaza, anarudi katulia.
Sasa hapa tuje tuone hizi reactions, si ndio eh? Haya, Garabi, tusifanye mambo yakawa mengi.
Naam.
Mimi nataka kuona reactions na uhakika mtazamaji anayetutazama hivi sasa nyumbani na yeye anataka kujua reactions zikoje.
Okay, basi kwa reaction tunahesabu pamoja. 3.
3, 2, 1. Hawa hawajaelewa. Turudie, turudieni, turudieni jamani. Twendeni turudie, turudie.
Hello.
Turudie, turudie. Twendeni turudie.
Shemeji yangu.
Basi jamani, twendeni turudie.
Okay. Okay, sikia. Bro, karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Mambo vipi?
Garabi hao hawajaelewa bwana.
Fresh.
Uko fresh kabisa.
Niko fresh kabisa.
Kwa mara ya kwanza kwenye episode hii, waliotangulia wenzako wameondoka na wenza wao. Wewe umeingia hapa, first impression, hakuna ambaye ameonyesha dalili ya kukuelewa. Unajisikiaje mpaka sasa hivi?
Kiukweli najisikia vibaya sana.
Okay. Auntie, huyu bwana amesema anajisikia vibaya. Kikweli hata mimi ningejisikia vibaya. Si ndio eh? Wenzake amekuja hapa mwanzoni alipokea na mataa mengi mengi tu. Yeye amekuja hapa na yeye amekuja macheza naye, nilitegemea taa zitakuwa nyingi. Lakini mpaka sasa ni pango pakavu. Hebu auntie tia mchuzi hapa.
Yaani mimi siwaelewi. Yaani kwa nini hamjazima taa? Kwa nini hamjazima taa? Yaani kwa nini hamjazima taa? Shida nini?
Juu ya nini?
Unajua wanawake wengi sasa hivi mjini mmezoea kupata vi handsome boy, sijui vitoto vidogo vidogo. No. Huyu ni mwanaume ambaye ndio anafaa sasa kwenye familia. Sio wale ambao mnawaona nyinyi mara wamevaa vibodi sijui nini. Tukienda mbele profile na nini na kila kitu watakuelewa. Unajua unawasikia.
Watamuelewa.
Watangazie tu kazi yako. Watajua. Na ole wake nione mtu kawasha taa.
Auntie Neema, mtetezi kati ya mchuzi
Kashatia mchuzi lakini namuona daktari na yeye anawaka sana kwa anataka kusema neno.
kwetu pakavu mpaka sasa. Daktari, ulikuja kucheza hapa.
Ndio.
Zungumza naye bwana. Kwetu pakavu.
Nimependa kiukweli, kwanza nimependa muonekano wako. Nimependa the way you dress. Wanawake wenzangu, ina maana hamjaona hivyo. Lakini pia siwezi kusema kama tunavyosema, mimi ni daktari, niko natibu wa dada na natibu akina kaka wanaokuja. Tuwape time, hawawezi tu kuvutiwa moja kwa moja na muonekano wako.
Okay. Sawa.
Tuwape time, profile ya kwanza, ya pili, tutajua mbeleni.
Okay.
Ewa.
Yeah.
Mtetezi kasema waambie kazi yako. Hii ndio session ambayo anakwenda kuelezea profile yake huyu bwana, ndipo ambapo tutajua jina lake pamoja na mengine yote yanayomhusu. Karibu sana bro.
Kwa majina naitwa Emedi Ramadhani Saidi. Ni mkazi wa Mtongani Kunduchi. Ni mjasiriamali na biashara za design mbili na grocery mbili pamoja na duka la nguo za kike na za watoto wadogo.
Unakaa wapi?
Na miaka 36 naishi Kunduchi Mtongani.
Makofi mengi kwa bwana Hemed. Okay.
Kazi imeshasemwa, sasa sijajua nikiwatazama kuanzia Bibi Olipa pale all the way mpaka huku kwa Elizabeth, kazi nadhani wameisikia.
Neema. Ana grocery. Miliki wa grocery mbili.
Grocery mbili na duka la nguo la watoto na la wanawake.
Yaani kama binti ambaye atapatikana hapa, akipata mtoto wa kike wa nguo za mtoto zipo, uhakika wa yeye kupiga pamba yule bibie upo.
Za kwake mwenyewe. Yes.
Kwa hiyo yuko vizuri.
Simenielewa? Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Sasa baada ya kufahamu profile ya huyu bwana Hemed, lakini sio PhD. Twende tukaangalie hawa mabinti. Kazi waishamfahamu na mengine yote. Sasa itakuwaje? 3, 2, 1, twende. Neema, unacheka nini?
Eh?
Oi, sikia. Yes, jamani. Okay. Jamani, maana kwanza cheke, eh? Hakuna ambaye ameshtushwa na umiliki wa grocery. Hakuna ambaye ameshtushwa na umiliki wa duka lenye nguo za watoto na za kike mpaka saa hii. Kuna hii profile ya kwanza ya huyu bwana. Naomba zungumza na binti pembeni ya Queen hapo.
Yaani huyu ndo yaani Licious anaonekana kwanza yuko dunia yake tofauti kabisa.
Licious huyo? Yeah.
Yaani anatamani kama afunguliwe Mr. Right wa nne vile atoke hapa. Licious. Mume huyu hapa ana groceries mbili, ana duka la nguo la watoto na la wanawake. Si unapenda kuvaa wewe?
Ndiyo, napenda kuvaa.
Hujamuona mume?
Hapana.
Haya. Neema, Angel anataka 500,000 kwa siku.
Hey, kabisa kabisa.
Unafahamu bwana Hemed kwa grocery zake mbili anaingiza shilingi ngapi?
Haya.
Hiyo duka la nguo anaingiza shilingi ngapi? Hemed, hebu tuambie kwa siku hamna hamna. Shilingi ngapi inaingia?
Kwa siku ambayo hamna kabisa, ni hamna kabisa, siwezi nikakosa kwenye 270,000, 260,000. Hiyo naongelea faida, siongelei mauzo.
Aha, faida.
Upande wa nguo.
Hiyo kwenye upande wa nguo tu.
Upande wa nguo na grocery.
Kwa siku hamna hamna. Kwenye grocery
Kwenye grocery ni tofauti sana na upande wa nguo.
ziko mbili.
Nikusanya mauzo ya grocery hapa na hii huku, naweza nikapata kwenye 200,000, 150,000, kwa sababu pombe kama pombe unakuta bidhaa zake hazina faida kubwa sana. Kuna vinywaji vile vya kupima kidogo ndo vina faida kama double kiki.
Mimi nataka kujua, subirini, ngojeni kwanza. Hizo ni siku ambazo hamna hamna. Na siku ambazo zipo zipo inakuwa shilingi ngapi tunaenda nayo nyumbani?
Hizo ndo hamna hamna.
Sasa upande wa nguo au upande wa grocery?
Kote.
Upande wa nguo
Okay. Upande wa nguo naweza nikapiga mpaka 300,000 na kidogo.
Aha.
Na upande wa grocery inaenda mpaka 200,000 huko, 200,000 na
Kwa 500,000 yetu imetimia.
500,000
imetimia.
Hakika
500,000 imetimia.
imetimia kwa siku.
Haya. Main Jackie, 500,000 imetimia kutoka kwa Mr. Right wetu namba 3. Yupo hapo.
Benja,
Imetimia, lakini mpole, alafu pombe pia mimi siwezi kujishirikisha na mtu ambaye anauza pombe. Alafu pia anaonekana ni mpole. Mimi napenda mwanaume tusumbuane. Yaani mimi naongea, unanipiga, unafanya hivi. Sasa mwanaume umepoa, sipendi.
Ha? Upigwe?
Yeah. Anaonekana ni mpole.
unataka kupigwa?
Anataka
Lazima mwanaume anibusti.
Lazima
Mwanaume anibusti.
akubusti kwa kukupiga.
Yeah.
Violence.
huyu atakuwa na undugu na Sofia.
We, ngojeni, ngojeni. Subiri. Main Jackie, labda kwa wanaojiuliza, wewe una undugu na Sofia ni kabila hilo hilo?
Hapana.
Wewe kabila gani?
Mnyamwezi na Mtwangala.
Mtwangara. Kwa ni Mnyamwezi tuseme.
Mtwangara make yupo kandaziwa huko ndo anaelekea wakina Sofia.
Okay.
Ngara.
Haya bwana. Yeye anataka kupigwa abustiwe. Hii sijui imekakaje au ni hii kofia ya bwana Hemedi pia inaongezea. Hebu Hemedi toe.
Kofia, vua kofia, vua kofia.
Toa.
Yawezekana.
Wow!
Hebu geuka bwana Hemedi, geuka akuone.
Haya.
Haya.
Thank you Bwana Hemed, naomba geuke. All right. Mpaka sasa ni pangu pangu pakavu. Nani ambaye atakwenda kutia mchuzi baada ya kusikia profile yake ya pili ambayo anakwenda kuelezea masuala mazima ya mahusiano? Kwa nini Bwana Hemed pamoja na kuwa na grocery mbili mpaka sasa yuko single, eh? Pamoja na kuwa na duka ambalo lina nguo za kike na watoto mpaka sasa yuko single. Bwana Hemed huyu hapa anatuelezea kwa karibu zaidi. Karibu.
Nilikuwa na mahusiano ya girlfriend na boyfriend. Baada ya kuwa na hayo mahusiano, mwanamke wangu yule nikawa nimempatia ujauzito. Baada ya kumpa ujauzito, akataka kuutoa ule ujauzito. Nikaja nikagundua ile swala la kutoa ujauzito. Niliona vidonge, vile vidonge nikawa nimevichukua. Lakini ikajirudia kwa mara ya pili tena, nikakuta vidonge tena. Kwa nilichokifanya ili kumnusuru yule mtoto aliyomo tumboni, alafu pia yule mwanamke nampenda, na pia mtoto yule ambaye yuko tumboni nampenda na sihitaji kumpoteza. Kwa nilichokifanya, niliondoka pale mpaka kituo cha polisi, nikachukua polisi nikampeleka ndani.
Hii ilikuwa ni muda gani ulipoenda kumfunga?
Sihitaji kuipoteza damu yangu.
Yeah.
Ilikuwa muda gani Bwana Hemedi?
Ilikuwa kama mwaka 2016.
Kuanzia 2016 hujawahi kuwa na mtu mwingine?
No, sikilize story. Kwa hiyo baada ya kumpeleka kituoni, baadaye nikaenda nikamtoa. Akawa tuseme maneno ya mtaani, akawa amechimbwa biti pale kwamba ujauzito ukitoka tunakufunga. Ndio chanzo cha kuachwa yule mtoto akakua, akawa amezaliwa. Baada ya kuzaliwa kafikisha mwaka mmoja na mwezi mmoja, akaja nyumbani kunitembelea. Akasema nishikie mtoto, naenda kwa Kurusumu, narudi ili nije nifanyeje, niongee na wewe na maongezi ya muhimu. Kwa hiyo kaniachia mtoto pale. Alivyoniachia ndo ilikuwa jumla. Hajarudi tena mpaka leo tunavyoongea, toka mtoto akiwa na mwaka mmoja na mwezi mmoja mpaka leo hii mtoto ana miaka 7.
Naomba kwanza tusikitike jamani, story ni huzuni. Wale ambao wanapenda kubustiwa kwa kupigwa, huyu bwana anawabusti kwa kuwapeleka, anapuka ndani kwanza. Alright. Sasa baada ya kusikiliza hii story, kwanza naomba neno la pole kutoka kwa mtetezi, alafu neno la pole kutoka kwa daktari, alafu tuende tuangalie reaction. Neno la pole kwenda kwa Bwana Hemed tafadhali. Naomba nianze na mtetezi.
Kwanza pole sana, kiukweli story yako inasikitisha.
Asante.
Na napenda nikutie moyo tu, kila jaribu lina mafanikio mbele yake. Na sidhani kama tutamaliza hii season kabla haujapata mtu. Usikate tamaa na uendelee kushiriki. Thank you.
Asante.
Maneno matatu ya kumpa pole bwana.
Pole sana Ahmed.
Asante.
Mimi sitaki kuongea sana, lakini nataka nikwambie uvumilivu ulikuwa nao toka nyuma. Unapoona pameshindikana, basi nyanyuka ujaribu kesho yako, huwezi kuijua. Inshallah leo unaweza ukapata mke, na hata ukikosa usijilaumu kwa sababu nakuona we ni mwanaume na nusu. Unayaweza baba.
Ni kweli.
My brother, ukiwa umeangalia huku, utakuja kugeuka baadaye kuangalia kuna taa ngapi ambazo zimekuzimia wewe mwenyewe, alafu utahesabu. Sawa eh? Alafu ndo hapo utajua hatima yako kwenye stage ya Mr. Right. Sawa.
3, 2, 1. Jamani, jamani.
Naomba usimame hapo uangalie taa ambazo taa ngapi zimekuzimia. Naomba uniambie mwenyewe taa ngapi zimekuzimia?
Bwana Hemedi anaangalia kushoto, anaangalia kulia, anapata za kichwa. Za kichwa. Bwana Hemedi geuka sasa. Bwana Hemedi hakuna, it's okay bro. Sawa. Hakuna taa ambayo imekuzimia mpaka sasa.
Ni kweli.
Sawa eh?
Sawa.
Hii ni maana ya kwamba haijakuwa riski. Lakini endapo ingetokea bahati ya wewe kuondoka na mmoja wao kati yao, ulivyoangalia, ungetamani kuondoka na nani kati yao? Naomba rudi pale alafu angalie. Nani ambaye una wish angekuwa manager wa hizo grocery pamoja na duka? Anaangalia
Martha.
Martha. Martha. Okay. Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa, kilio changu cha muda mrefu hakuna tena kama keki.
Hapana, kwa kweli
Martha, je,
Upo tayari?
sipo tayari.
naomba tumpigie makofi mengi Bwana Hemedi. Asante sana. Unaweza kuondoka.
Mpaka ameamua kwanza aache mic hapa hapa ya ST Bongo, hajataka hata kusikia mambo mengine, ameondoka kwenye stage yetu ya Hello Mr.
Yeah.
Right. Garabi, mi binafsi nimejisikia vibaya sana kwa Mr.
Naam. Pole.
Right wetu huyu.
Pole.
Yaani alikuwa na nia na alikuwa kweli anataka kuondoka na mke, lakini watu ndo hao wote wamemgomea.
Pole. Yeah.
Mtazamaji, huyu alikuwa ni Mr. Right namba 3, ameondoka. Unfortunately, kati ya watu watatu leo, yeye ndo pekee ambaye amekosa mtu. Labda next time anaweza akapata bebe wake. Tuendelee tu kuangalia Hello Mr. Right ndani ya ST Bongo.
Kisicho riski siku zote. Yeah, basi ndivyo ambavyo tunafikia tamati kwa siku leo. Hongera sana kwa wale ambao wamepata baby. Bro wangu Hemedi, basi endelea kupambana tena kwa mara nyingine. Until next time, hii ilikuwa ni Mr. Right, of course, MC Gotta Be.
Neema Lois, na tuwashukuru sana Auntie Ezekiel pamoja na daktari wetu mkali, and of course bila kuwasahau Freme ambao wametupatia zawadi zetu amazing kabisa kwa couple zetu za siku ya leo. Unatutazama tu kupitia channel yako pendwa ST Bongo. Kama unatumia antena 161, lakini kwa wale wanaotumia dish ni 401. And of course usisahau jamani, naomba niwakumbushe tena na tena kudownload application yetu pendwa kabisa ya StarTimes On ili uweze kutazama episode hii na episode zingine zote ndani ya hii application. Kwa hiyo huwezi kuwa umeachwa na kitu chochote jamani.
Okay, sasa tunafikia tamati namna hiyo. Wakati Bwana Hemedi alikuja hapa, alipokelewa vyema kabisa pamoja na mtetezi pamoja na daktari. Mtetezi, daktari, naomba unarudishe hapa, lakini hatuko peke yetu kwa sababu warembo wote tunakuja hapa kulisakata rumba letu la hello hello.
Ehe. Yeah.
Hey.
Nikatwe mikono bila wewe siwezi.
Come on. Come on. Come on, warembo.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Wewe. Hello.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Hello.
Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Huku jamani, yes.
Hello.
Hello Mr. Right, kila kitu naona
Hello.
Hapo hapo jamani, hapo hapo.
uko right.
Hello.
Hello Mrs. Right, kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr.